Mambo vipi mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Khadija Kopa aingilia kati swala zima la bibie Zuchu kuweza kuzalilishwa na bibie Rita, kitu ambacho alichoweza kukiongea kiukweli kimewatoa watu machozi, na wengi wao wakasema kwamba kweli leo hii ndugu wa familia ya Diamond Platnumz inampigania Diamond Platnumz kuweza kuingia katika mahusiano na mwanamke mwingine. Hili jambo limeniumiza sana, na leo hii niko hapa kwa kuweza kuwaambia kitu kimoja ambacho msichoweza kukifahamu kwamba mtoto wangu bibi Zuchu amekuwa akipitia matatizo makubwa katika ndoa yake, na mara zote amekuwa akipambana kuweza kuhakikisha maisha yake yanabadilika kadri siku zinavyozidi kwenda. Na leo hii nataka nikukumbushe kwamba kuna mambo mengi ambayo yameweza kutokea katika maisha, na nataka niwaambie kuna mambo mengi binafsi natamani kuweza kuyaongea. Cha kwanza, mtoto wangu amekuwa akiongelewa vibaya huko mitandaoni, na mara kadha wa kadha nimekuwa nikimsihi sana kwamba anatakiwa kuweza kukaa kimya na kuhakikisha kila linaloongelewa aweze kulipuuza. Na tumeweza kuona baadhi ya watu wengi wameweza kulizungumza hili na kisha wakasema kwamba tunatakiwa kuweza kufanya maamuzi makubwa sana ili kuweza kuhakikisha maisha yetu yanakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora. Sasa kwa upande wa Khadija Kopa hili jambo limeweza kumuumiza sana, na akisema kwamba natamani kuweza kuona maisha yangu yakiwa katika misingi na mikakati iliyo bora ili kuweza kutengeneza kesho yangu iliyo bora pamoja na mtoto wangu. Mtoto wangu amekuwa akizalilika sana na amekuwa akipitia matatizo makubwa sana katika kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wake kinakwenda kuwa sawa. Kiukweli hili jambo linaniumiza na sitamani kuweza kuona maisha yangu yanawafanya watu wengine waweze kuwa katika misingi ambayo isiyo bora. Mimi binafsi natamani kuweza kuona kila kitu kinakwenda katika mikakati iliyo bora, lakini naona kabisa mtoto wangu sehemu ambayo aliweza kuingia sio sehemu nzuri. Hili jambo limeweza kuniumiza na limeweza kunisikitisha, na natamani kuweza kuona mambo yangu yote yakiwa katika mikakati na misingi iliyo bora. Hili jambo naona litamfanya mtoto wangu aweze kuelewa ni namna gani watu wanatakiwa kuweza kuishi na watu. Watu wengi wamekuwa wakimchukulia poa kutokana na vile ambavyo amekuwa akiwachukulia watu wengine poa. Hili jambo mara zote limekuwa likiniumiza sana, ila naamini katika hili atakuwa kajifunza mambo mengi. E bwana, nikusihi kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema.